Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mchuma Janga Hula Na Wakwao, sehemu ya 32. Sehemu ya 31 tulipoishia, tumemuona Bwana Wavuti akiwa ametoka kujisafisha, yaani akiwa ametoka kusafisha mwili wake baada ya kutoka huko gerezani akiwa na harufu mbaya. Baada ya kufika pale nyumbani, baada ya kuondoka askari Chacha akiwa pamoja na wale wagonjwa ambaye pia ameambatana na Doris, wakiwa wameondoka, akawa amepewa maagizo abaki na mtoto Filomena. Pia akawa amebaki na mtoto, ikambidi aende kujisafisha, yaani kwenda kuoga. Baada ya kurudi alibadilisha nguo pale ndani chumbani na hatimaye akaja akakaa pale kwenye kochi ambapo mtoto alikuwa anaendelea kucheza hapo. Baada ya kukaa hapo ndo akawa amepitiwa kidogo na kausingizi na kuanza kama kuota hivi. Baada ya kushtuka akasikia mlango unagongwa. Baada ya kwenda kufungua akakutana na askari Roida, ndiye ambaye amekuja, na hatimaye akaanza kumhoji kuhusiana na mtoto, kwa nini anacheza akiwa peke yake. Hapo ndipo ambapo alipomuelezea na hatimaye akaanza na kulia, yaani Bwana Wavuti anaanza kueleza yale ambayo yamemkumba mke wake pamoja na babake mzazi, akiwa anamuelezea askari Roida, ndipo hapo akaanza na kulia pia. Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe chenye rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo ukawa moja kwa moja ni mwanafamilia wa chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu sehemu yetu ya 32 ya simulizi hii. Tuendelee kuchanja mbuga tuone ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya askari Roida kukutana na huyu mchumba wake na Doris ambaye anaitwa Dr. Rwechungura Muganyizi. Rwechungura alishangaa baada ya kumwona Roida anashuka kutoka katika gari akiwa amempakata huyu mtoto wa kuitwa Filomena. Alishangaa sana kwa sababu yeye alichoambiwa ni kwamba mtoto amebaki nyumbani akiwa pamoja na baba yake. Sasa anajiuliza, je, mtoto imekuwaje mpaka akafikishwa hapo? Lakini hakutaka kuzungumza chochote. Alimpokea vizuri pale mapokezi, akampeleka, hatimaye akakaa huyo mtoto, yaani Filomena. Alafu askari Roida akaenda moja kwa moja hadi Odini, ambapo pale Odini aliwakuta madaktari wengine wakiwa wanazungumza na askari Chacha, akiwepo na Doris akiwa amejiinamia pale. Baada ya kuwapima wale wagonjwa, ugonjwa uliogundulika ni kwamba wamepatwa na presha ambazo ndizo zimesababisha hawa watu wawili wote wakawapoteza fahamu. Hatimaye, kutokana na kwamba Dr. Rwechungura ndiye ambaye aliyekuwa amewekwa katika kitengo cha presha, basi alienda moja kwa moja akawaletea dawa na hatimaye wakapewa, wakaandikiwa dawa, lakini wakawa bado wamewekwa kwenye mashine za ventilator kwa sababu ilikuwa sio vyepesi wao wenyewe kuweza kupata fahamu kutokana na kwamba presha ilipanda ghafla na hatimaye hayo ndo yakawa yamewakuta. Baada ya hapo, askari Roida alizungumza na askari Chacha akamwambia watoke humo wodini, kuna kitu ambacho anahitaji kwenda kumwambia. Hatimaye walitoka. Doris ndiye ambaye aliyebaki akiwa anaendelea kuangalia maendeleo ya wagonjwa. Kutoka mida ya saa 8 mchana mpaka ikafikia mida ya saa 2 kamili usiku. Hapo ndipo ambapo Bi Zanura Kabindi yeye alizinduka. Baada ya kuzinduka ndipo ambapo alianza kupewa dawa kabisa hizi za kumeza, akaacha kupewa dawa za kupitia sindano kwa njia ya kutundikiwa drip. Lakini Mzee Kashero hakushtuka kabisa mpaka muda huo. Huyu kijana wa kuitwa Rwechungura Mganyizi, kwa sababu alikuwa ametengeneza uchumba na huyu binti wa kuitwa Doris, akamwambia namna jinsi ambavyo maendeleo ya Mzee Kashero yanavyokwenda. Mzee Kashero ni mzee, kwa hiyo ukichanganya na ile furaha aliyokuwa nayo, hatimaye ikaja kuleta majonzi tu ghafla. Ulikuwa ni mshtuko mzito ambao kidogo mwili wake haukuweza kuhimili. Kwa hiyo kutoka kwenye furaha na hatimaye kuingia kwenye majonzi ghafla kulimfanya hiyo furaha aliyokuwa nayo kugeuzwa kuwa majonzi ghafla, kulimfanya aanguke chini na hatimaye baada ya kupoteza fahamu, maana yake walivyoenda kumpima waligundua kwamba presha yake ni kubwa mno kuliko hata ya Bi Zanura Kabindi. Hapo ndipo ambapo Bi Zanura Kabindi, ndiyo maana baada ya kufika saa 2 kamili usiku alizinduka na hatimaye akawa amelala hapo hapo kitandani, lakini Doris akiwa anazungumza pamoja na Dr. Rwechungura, maana yake baada ya kuona ameshtuka alikimbia moja kwa moja na kwenda kumtolea mashine ya ventilator na hatimaye aliamka kitandani na kukaa. Baada ya kukaa akaanza kuwashangaa. Baada ya kutazama akaona yuko hospitali, lakini Dr. Rwechungura ndo ambaye yuko hapo na hatimaye mtoto wake hamuoni. Hapo ndipo ambapo alianza kumwambia rafiki yake kipenzi Doris, akazungumza huku akisema, Shoga, kwani nimefikaje fikaje hapa?
Kuna tatizo gani ambalo limejitokeza mpaka mimi nikajikuta hapa? Mimi nakumbuka mara ya mwisho baada ya kumuona Baba Filomena ndipo ambapo nilipokamatwa kama na ndoto fulani hivi. Nilisikia tu moyo unauma, alafu nikakamatwa na ndoto. Sikuweza tena kujielewa shoga. Kwani huko hospitali nimekujaje? Shem, mbona umekaa pamoja na kipenzi chako mnazungumza? Kuna nini hapa? Nimefikaje fikaje?
Dr. Rwechungura akazungumza huku akisema,
Ambacho wewe haukifahamu inatakiwa tu unyamaze, kwa sababu wamekuleta hapa ulikuwa katika hatua mbaya. Na sio wewe peke yako sasa, uko pamoja na baba mkwe wako, wote mmeletwa mkiwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi uko hapa, na nimetoka kukuchomorea ile mashine ya kupumulia sasa hivi tu. Kwa hiyo shemeji, mmekuja mkiwa na hali mbaya sana, na hii pressure ukiendelea kuwa na mawazo itakuja kukuondoa duniani. Kwa hiyo jitahidi usiruhusu sana mawazo ya kutawale. Kama mzee yeye hata sijui kama kweli ataweza kuzinduka au ataendelea kuwa hivyo. Lakini hicho ndicho kilichotokea. Mimi ndo nimewapokea.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, alishangaa sana sana Bi Zanura Kabindi. Akaanza kuwaza kumbe bado ile presha bado ipo. Na kwa nini zile dawa hazikuweza kumponya? Kwani kuna tatizo gani? Lakini alikaa tena na kuanza kujishauri, akizungumza yeye mwenyewe ndani ya moyo wake.
Inawezekana kabisa sikupona kwa sababu mawazo yamekuwa mengi. Nimekuwa nikimuwaza Baba Filomena alivyokuwa gerezani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nahisi hiki ndo ambacho kimesababisha. Lakini kwani pale si nilisikia tu harufu, baadaye ndo nikamsikia na niambie mke wangu ni mimi hapa Baba Filomena. Kwani kuna kitu kingine ambacho kiliendelea?
Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 32 ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula Na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona askari Roida baada ya kuonana na Dr. Rwechungura ameamua kumpatia mtoto, akampeleka pale mapokezi na kuweza kumkalisha kwenye viti vya pale mapokezi. Maana yake Filomena anaendelea kucheza akiwa hapo. Pia tumemuona akienda moja kwa moja hadi odini na hatimaye akawakuta Doris pamoja na askari Chacha wakiwa pale pamoja na Dr. Rwechungura wakiwa wanapewa maelekezo mbalimbali. Hapo ndipo ambapo alipomuomba askari Chacha waongozane, wakaenda kuzungumza nje vitu ambavyo anamuelezea. Je, vitakuwa ni vitu gani hivyo? Tumeona baada ya kufika mida ya saa 2 kamili usiku, hapo ndipo ambapo Bi Zanura Kabindi aliweza kurudiwa na fahamu yake, yaani fahamu ilirudi, lakini mzee Kashero fahamu yake haijarudi kwa sababu alikumbwa na presha kubwa wakati yeye ni mzee. Unahisi ni kitu gani ambacho kinachoweza kikawa kimetokea? Je, mzee huyu atakuwa amepoteza uhai au bado ni mzima? Pia tumemwona Bi Zanura Kabindi akiwa anajaribu kuwahoji hawa watu wawili ambao ni wapenzi, Doris pamoja na Dr. Rwechungura. Baada ya Dr. Rwechungura kumwambia yale yote ambayo yaliyomsibu, anaanza kufikiria akiwa anawaza yeye mwenyewe namna jinsi ambavyo mume wake alivyokuja na hatimaye akamsikiliza. Baada ya kumuona yuko katika hali ile, kidogo pressure ndo ikapanda baada ya kumuona yuko katika ile hali ambayo ni ya uchafu na harufu. Kwa hiyo ni kama mshtuko ulijitokeza, yani huruma ilipanda ghafla, ukatokea mshtuko, ndiyo maana akawa amepoteza fahamu. Kama utakuwa haujasubscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa ni wa kwanza kupata simulizi zetu pamoja na makala mbalimbali kutoka katika chaneli hii. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 33 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula Na Wakwao. Niseme kwa heri kwa sasa. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.